2, 2.5. Filemoni 1:3. 2.5.
Naye inasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Obadia 1:17. Yesu.
Obadia 1:17 inasema, bali katika mlima wa Sayuni watakaokuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu na nyumba ya Yakobo.
Asante.
Obadia 1:7. Watu wote wa makutano yako wamekufukuza hata mipakani, wale waliofanya amani nawe wamekudanganya na kukushinda.
Asante. Naumu 2:10.
2:10 naye inasema, mji wa Ninawi ni maangamizi matupu na uharibifu, watu wamekufa moyo, magoti wanagongana.
Asante. Amosi 7:1.
Amosi 7:1. Haya ndiyo yaliyoonyesha Bwana Mungu. Tazama, aliumba nzige mwanzo wa kuchipuka kwake, mimea wakati wa vuli. Na tazama.
Asante. Malaki 3:7. Jamani, tunawapatia max namna ya kusoma Biblia na kujifunza mfumo wa Biblia.
Malaki 3:7 naye inasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Asante. Tito 2:11.
Tito 2:11 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatawafundisha kukataa ubaya na tazama za kidunia na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi.
Asante. Yona 1:3.
Yona 1:3. Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana, akateremka hata Yafa.
Asante. Esther 1:5.
Naye inasema, hata siku hizo zilipotimia, mfalme akawafanyia karamu watu wote waliokuwapo huko Shushani.
Asante. Yoeli 1:13. Kwa mara ya kwanza. 2.
Yoeli 1:13 nayo nasema, enyi makuhani, jivikeni magunia na kuomboleza, lieni enyi wahudumu wa madhabahu, ingieni hekaluni.
Asante. Maombolezo 5:19.
Maombolezo
Maombolezo 5:19.
5:19 naye nasema, wewe Bwana unadumu milele, kiti chako cha enzi ni tangu kizazi hata kizazi. Mbona watusahau siku zote?
Asante. Mika 6:9.
Mika 6:9 nayo inasema, sauti ya Bwana inainuliwa mji, na mtu mwenye akili ataliona jina lako. Isikieni hiyo fimbo, na yeye aliye.
Asante. Mchapie Bwana Yesu makofi. Sijajua kama kuna kitu umejifunza. Asante, Mungu abariki. Walisala baki hapa. Ongeza tena makofi kwa ajili yao, wanaweza kaenda kukaa. Mchapie tena Bwana Yesu makofi. Haleluya. Naomba hapo nialike mtu wa risala hapo. Kuna bahasha ya risala, kaa hapo kwa risala. Baada hapo kuna neno, lakini pia tuna chakula kizuri. Ongeza tena makofi kwa ajili ya watoto wetu wazuri. Naomba nimlete mtu wa risala. Kuna bahasha hapo ya kaki. Atatusomea risala. Baada ya risala kuna tendo moja tu kwa ufupi sana, alafu tutasikia neno. Amina. Lakini pia watoto wameandaa zawadi kwa ajili ya baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Mungu katika hilo. Lakini pia kitu kingine ni washukuru watu wote ambao wamesapoti huduma yetu kila siku topole pasipo kuchoka. Mungu awabariki sana. Risala hiyo itakapokuwa tayari tutahakikisha kwa Baba yako malengo, yako mafanikio. Ziko changamoto kama vile vitendea kazi. Watoto wanahitaji wengine na madarasa matatu kuanzia umri 0 mpaka 5, 5 na kuendelea mpaka 9 na 9 mpaka 17. Haya madarasa wana ufahamu tofauti, wengine wanatamani kujua na kujifunza kwa njia ya kusikia na kuona. Tunahitaji television, tunahitaji vitu vifaa vya michezo. Watoto wanataka ku fresh mind wanaposoma. Pia changamoto nyingine, watoto wanapokuwa darasa la watoto tunahitaji chakula. Hivyo vyote vinahitaji supporting yako mwana wa Shalom. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na mic ya kufundishia au speaker, sauti zinaingiliana kwa sababu hatuna eneo. Tunahitaji hata hema. Wakati mwingine mvua zikinyesha darasa hakuna. Tunahitaji vitu kama hivyo, kama kanisa mtusapoti kwa ajili ya kutendea kazi, lakini pia nyenzo za kufundishia ili watoto waweze kupata ufahamu katika masuala ya rohoni. Lakini pia wazazi niwaombe kujitoa sana kwa ajili ya watoto, kuwatolea sadaka na kuweza kuomba nao, wafundishe ibada nyumbani, wafuatilie katika mambo ya rohoni, na Mungu awabariki. Sala hili litakapokuwa tayari tutaipeleka kwa Baba. Mungu akubariki sana.